Kwenye hawa chawa wako watu ni mahodari kuchonganisha watu, ni mahodari tu kuchonganisha watu. Asubuhi anaamkia kwako, Msuya una habari? Mzee Ngalawa anavyokupiga. Mimi sikutegemea kabisa. Nimekutana naye mimi, anasema 1 2 3. Msuya bila uchambuzi nafsi inachefuka. Ngalawa ulikuwa unakutana naye unaanza kumpita. Shikamoo, unakwenda zako. Kumbe kuna mtu kakujaza maneno yenye nuksi. Mimi natamani mfike hapa nilipofika mimi. Kama nimewaambia nimetoka 78 kwenye umoja wa vijana, 84 ngazi ya mkoa, nimewekwa kwenye chama 2018, nimestaafu ukatibu wa CCM wa mkoa. Mimi hapa. Yaani mnazungumza na mtu aliyestaafu. Nikarudi kijijini Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, kamati kuu ikakutana. Miongoni mwa waliofikiriwa, kumbe na mimi nikafikiriwa. Wakasema, Mzee Kazidi amepata matatizo. Mzee Kazidi alikuwa ndio mkuu wa kitengo cha uchaguzi. Sasa hivi bahati mbaya ni marehemu. Nani anaweza kukaa kwenye kitengo cha uchaguzi makao makuu ya chama? Kamati kuu ikasema Ngalawa. Nikapigiwa simu, niko kijijini, napanda mpunga, naambiwa njoo Dodoma. Nimefika Dodoma naambiwa umekuja hapa, utakuwa mkuu wa kitengo cha uchaguzi. Katibu mkuu Dr. Bashiru ananibeba, twende nikakuonyesha ofisi. Namuuliza, yani tayari kazi nimepata mzee? Anasema ndio umeula hivyo. Maana kwanza siamini. Ndio nikaingia pale. Nimekuwa mkuu wa kitengo cha uchaguzi pale Dodoma 2020. Siku ya kwanza watu wanachukua fomu za kugombea udiwani, ubunge. Mimi naitwa na Dr. Bashiru, twende Ikulu Chamwino. Tunafika Ikulu Chamwino mbele ya marehemu Magufuli. Wewe tumeamua utakwenda Dar es Salaam ukawe katibu wa mkoa, kwa sababu pale katibu wa mkoa aliyekuwepo anakwenda kugombea ubunge, RC anakwenda kugombea. Kwa nchi hii tunadhani Dar es Salaam inahitaji kupata mtu senior. Wewe utakwenda pale ukasimamia uchaguzi huu. Haiwezekani ukae hapa mchago huo, sijui uchaguzi wako unasimamia hapa, haiwezekani. Nikatoka pale kuja hapa. Tumefanya uchaguzi kwa heshima zote. Wana Dar es Salaam mkanipa heshima, chama chetu kikashinda kata zote 102 kwa madiwani, wabunge 10 na viti maalum. Tukapambana mpaka tukapata viti 6, wabunge wa viti maalum 3, na kwenye ngazi za kitaifa tukapata mtu wa vyuo vikuu, wafanyakazi na walemavu. Mkoa wa Dar es Salaam ukawini. Kazi ile mimi nikamaliza mwezi Februari 21, mkataba wangu kaisha. Mimi nikarudi kijijini, nikakaa kijijini katika maisha yangu ya kawaida. Novemba nikaarifiwa kwamba nahitajika Dodoma. Nafika Dodoma nakuta semina makatibu. Baada ya semina, mwenyekiti wa taifa anasema Ngalawa tumeamua kumrudisha, atarudi Dar es Salaam kuwa katibu wa CCM wa mkoa. Ndio maana niko hapa.